Bwana Yesu asifiwe. Wale wafuatiliaji wa vipindi vya Nuru ya Asubuhi ambavyo vinakuja katika muda kama wa leo kutoka hapa Gilgali Pasiansi, naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisheni nyote katika kipindi chetu cha Morning Light ambacho Mungu ametuandalia tena katika siku hii ya leo katika ujumbe ambao najua ya kwamba utakuwa baraka na wa msaada kwenye maisha yetu. Naomba nikukaribishe uweze kufungua moyo wako na uweze kujiweka tayari kupokea kitu ambacho Mungu anataka kusema na maisha yako. Naomba tusome moja kwa moja katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 16 na mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Jina la Bwana wetu Yesu tubarikiwe. Naomba tuombe. Baba Mwenyezi, naomba nisogelee kiti chako cha enzi kwa moyo wa shukurani, kukuambia asante kwa namna ambavyo tumeona mkono wako katika namna umetulinda na kututunza usiku wote mzima, na sasa umetuamsha salama. Tunakushukuru, tunakurudishia sifa na utukufu, na tuko tayari sasa kwamba tupokee lile jema ambalo umeliandaa kwa ajili ya maisha yetu. Karibu Roho Mtakatifu, useme nasi na utupe mwanzo mwingine tena katika jina la Yesu, amen. Nataka niseme ujumbe ambao nimeupa kichwa kwamba nyamaza usilie, Mungu ana mwanzo bora kwa ajili yako. Nyamaza usilie au usiendelee kulia, Mungu ana mwanzo bora kwa ajili yako. Nyamaza usiendelee kulia, Mungu ana mwanzo bora zaidi kwa ajili yako. Haleluya. Mungu alizungumza na Nabii Samueli katika maandiko haya ambayo nimeyasoma sasa hivi, na mimi najua Samueli alikuwa anamlilia sana Sauli kwa sababu ya maneno ambayo Mungu alikuwa amemwambia Sauli. Mungu alikuwa amemwambia Sauli kwamba huyo nimemkataa asiwe mfalme, asiwamiliki Israeli. Na jambo lile bila shaka kwa upande wa Samueli halikuwa habari njema. Halikuwa habari njema kwa sababu Samueli alikuwa anakumbuka kwamba ni yeye ambaye alihusika kumpaka mafuta Mungu akiwa amemweleza kwamba huyu ndiye nimemchagua awachunge watu wangu Israeli, baada ya Israeli kuwa wamejitakia mfalme. Lakini Samueli akiwa anakumbuka pia kwamba alikuwa amewaonya Israeli kwamba walilolifanya si jema kujitakia mfalme wakati Mungu ni mfalme wao. Na Mungu alikuwa amemwambia kwamba hawakunikataa, hawakukataa wewe, wamenikataa mimi. Maneno hayo ni maneno yaliyokuwa yanazungumzwa na Mungu miaka pengine karibu 30 iliyopita. Samueli alikuwa akiyakumbuka. Na kwa sababu hiyo Samueli alikuwa na vitu vingi vinamfanya asikome kumlilia Sauli, pamoja na kwamba alikuwa amekwisha kuambiwa na Mungu kwamba Mungu amemkataa, lakini alikuwa anatazama pande zote, anatazama wajibu wake na huduma aliyoifanya kwa muda huo wote, ambapo kwanza alimpaka mafuta yeye mwenyewe na yeye akamtambulisha kwa Israeli kuwa mfalme wa Israeli, na lakini pia ni yeye ambaye aliwaombea Israeli na siku zote anawaombea. Aliwaambia siku ile wamefanya jambo hilo kwamba wamemkosea Mungu kwa kitendo cha kujitakia mfalme, na yeye mwenyewe akasema, mimi sitatenda dhambi ya kuacha kuwaombea ninyi.
Sitamtenda Mungu dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi. Kwa alikuwa na fikra pia kwamba nini kinatokea kwa Israeli sasa baada ya Mungu kumkataa Sauli asiwe mfalme wao, nini hatima ya taifa. Kwa alikuwa na vitu kadhaa vinamliza, si tu kwamba alikuwa anamlilia Sauli, lakini pia alikuwa anaangalia na mustakabali wa nchi, alikuwa anaangalia hatima ya nchi sasa inakwendaje, hatima ya watu wa Israeli ni ipi sasa. Kwa hiyo baada ya matamko ya Mungu kwamba amemkataa Sauli asiwe mfalme wa Israeli, Samueli hakukoma kulia, akimlilia Sauli, na hasa lengo lake akiomba Mungu amsamehe, lakini pia Mungu pengine ambadilishe Sauli, afike mahali fulani ajitambue, ajue yeye ni nani kwa Mungu na ajitambue, aweze kurekebisha njia zake. Yawezekana Mungu anaweza akamrehemu, akamkubali na akamthibitisha tena kwa mfalme, ili taifa la Mungu wasiwe kondoo wasio na mchungaji. Hicho ndicho kilichokuwa kilio cha Samueli. Kwa Samueli alikuwa anamlilia sana Sauli anapoangalia Mungu amemkataa na nini hatima ya watu wake. Na yeye kama mtumishi wa Mungu alikuwa anajua mtu akikataliwa na Mungu nini kinatokea. Mtu akikataliwa na Mungu anaweza akaharibika, anaweza kawa kitu kingine kabisa. Mungu wakati huo hajainua mfalme mwingine, na wala Samueli hajui Mungu anawaza nini kuhusu taifa. Na sasa Sauli anaenda kutawala. Samueli akiwa anatazama mtu aliyekataliwa anapoendelea kuwa kwenye kiti cha utawala, nini kinatokea? Maana yake ni mtu anatawala na Mungu hayuko pamoja naye. Na kama anatawala Mungu hayuko pamoja naye, sasa watu wataonewa, nchi itaonewa. Sasa yawezekana wakaondolewa hata kwenye urithi wao, kwa sababu mataifa yenye nguvu yatakuja kuwaonea, na kwa sababu mfalme wao Mungu hayuko pamoja naye, hataweza kuwapigania kama ambavyo wafalme hufanya. Ni wajibu wa wafalme na ni kazi ya wafalme kuwapigania watu wao na kutafuta mema ya watu wao. Sasa Sauli hawezi tena kwa sababu Mungu hayuko pamoja naye. Hana uwezo wa kutafuta mema ya watu wa Israeli wala kuwapigania tena Israeli kwa sababu Mungu hatakuwa pamoja naye. Na kama Mungu hatakuwa pamoja naye, Israeli hawako salama, taifa haliko salama, urithi wa Bwana hauko salama. Mambo hayo yalikuwa yanamliza Samueli. Samueli hakukoma kulia, akiomba akimwambia Mungu, Baba, kama yamkini mtengeneze mtu huyu ili kwamba aweze kujitambua, ingiwe na toba, akurudie nawe umkubali tena, ili kubali kuwa pamoja naye na watu wako Israeli wapate kuwa taifa lililo salama katika wigo wa ulinzi wako, chini ya mkono wa mfalme uliyemweka juu yao. Kama ambavyo wote tunakumbuka, Musa alifahamu hiyo siri ya Mungu kuwa amemwacha mtu. Mungu alimwambia Musa, akamwambia kwamba kwa shingo ngumu walizonazo watu hawa, mimi sitakwenda katikati yao, kwa sababu nikisema niende katikati yao, dakika moja tu mimi hawa nitawamaliza wote, nitawaua wote, kwa sababu wana shingo ngumu. Ni watu ambao mara zote wanafanya yaliyo kinyume, ni watu walio na machukizo nyakati zote. Kwa hiyo usalama wao ni wape malaika tu mwende naye awasaidie kuwarithisha kwenye nchi ile niliyowaahidia, lakini mimi nikitembea katikati yenu nitawamaliza nyote, nitawaua kwa sababu ya shingo ngumu walizonazo watu. Musa na wana wa Israeli wanafahamu hasara inayotokea Mungu anapoondoka asiwe pamoja na mtu, au Mungu anapojitenga asiwe pamoja na watu wake. Wanafahamu nini hutokea. Kwa sababu hiyo Biblia inasema wana wa Israeli walipoisikia habari hii mbaya. Habari mbaya kwa namna gani? Habari mbaya kwamba Mungu hataendelea kuwa pamoja nasi. Kwao ni habari mbaya. Miaka hii tuna kizazi ambacho wala hakijali, Hakijali kwamba Mungu yuko pamoja nao au hayuko pamoja nao. Miaka hii tuna waaminio wengi hawajali, maadamu wanaishi, wanaenda kanisani, wanasali, makanisa yanawatambua kwamba ni waumini wao, wakiugua watatembelewa, wasipoonekana kanisani watapigiwa simu, watatafutwa, wakifariki au wakifiwa watafanyiwa ibada na nyimbo nyingi za kutosha zitakuwepo. Watu hawajali kuwa pamoja na Mungu au kutokuwa pamoja na Mungu, hawajali. Wanaishi na wanafanya vitu ambavyo vingine vya hivyo ni hatari sana kwa uwepo wa Mungu kwenye maisha yao, lakini hawajali na wala hawazingatii. Lakini wana wa Israeli walikuwa wanajua sana kutokuwa na Mungu maana yake ni nini. Mungu kumwacha mtu na Mungu akajitenga na mtu, walikuwa naelewa maana yake ni kitu gani. Kwa waliposikia kwamba Mungu amesema sitakwenda katikati yenu, maandiko anasema watu walilia sana, walilia usiku kucha, kwa sababu wamesikia habari mbaya. Wamesikia habari mbaya kwamba Mungu amesema hatakuwa pamoja nasi tena. Walilia sana. Musa kaenda mbele za Mungu akasema, kama mimi nimepata neema machoni pako kama ulivyosema, na kama mimi nina kibali kwako kama ulivyosema, kama ulivyoniambia, na kama mimi ni mtumishi wako, naomba uende pamoja nasi. Kwa maana itajulikanaje kwamba hawa ni watu wako kama huendi pamoja nao? Itajulikanaje kwamba hili ni taifa lako na hawa ni watu wako uliowatoa Misri kwa mkono wa nguvu, wewe usipokwenda pamoja nao? Mungu akasikiliza hoja za Musa. Mungu akasema, basi tutakwenda pamoja. Musa kaongeza akasema hivi, kama hauendi pamoja nasi, basi usitutoe hapa, bora tubaki hapa, bora tusitembee. Hatutakuwa tayari kupiga hata hatua moja wewe ukiwa hauko pamoja nasi. Kama unajua hautakwenda pamoja nasi, naomba usitutoe hapa. Mungu akasema, uso wangu utakwenda pamoja nanyi. Musa akasema, kama ndivyo, na kama unalijua jina langu kama ulivyosema, na umesema nimepata neema machoni pako, basi nionyeshe wema wako, nionyeshe utukufu wako. Mungu akasema, nitapitisha wema wangu mbele zako, nami nitaitaja jina la Bwana kwako. Kwa hiyo kesho nenda ukajisimame kwenye mwamba huu, na mimi nitatengeneza ufa katika mwamba huu na kukuficha humo, nami nitapitisha wema wangu mbele zako na kulitangaza jina la Bwana kwako. Musa akasema basi hapo sawa. Kwa hiyo ndio maana Samueli alilia. Lakini leo nina ujumbe unasema usiendelee kulia, Mungu ana mwanzo mwingine. Mungu akamwambia, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Jaza pembe yako mafuta, nenda mpaka Bethlehemu kwa mtu mmoja anaitwa Yese. Ukifika kule nitakuonyesha mtu ambaye nimemchagua kuwa mfalme, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Jambo hilo pamoja na kwamba alishamjua Sauli ni mtu hatari, ameachwa na Mungu, ana uchungu mwingi, angepata taarifa hizo angemuua. Na alimwambia Mungu, hakikisha Sauli hapati habari, kwa sababu Sauli akipata habari nimeenda Bethlehemu na nimepaka mafuta mtu, ataniua. Lakini Mungu akamwambia, nitakuwa pamoja nawe, wala usiogope, nenda, nimejipatia mfalme huko. Na ujumbe wangu ndio huo, unasema usiendelee kulia. There is a new beginning, a better beginning. Kuna mwanzo mpya mwema Ambao Mungu anao juu ya hayo ambayo ulikuwa unayalilia, yalikuwa yanakuliza, yalikufanya uone mwisho itakuwaje. Ndio maswali yako. Ulikuwa na maswali moyoni juu ya hali ambayo unakutana nayo, na pengine nyingine imekuwa ya muda mrefu, maswali yakiwa ni hivi: kama yako hivi leo, mwisho utakuwaje? Ndicho kilichokuuliza. Mwisho utakuwaje? Tunaenda kuishiaje? Tunaenda kumalizaje? Hatima ni nini? Ndio yamekuwa maswali, na kila ukifika kwenye swali kama hilo unalia, moyo unalia, hata kama uso usipoonyesha machozi, lakini moyo unalia. Sasa ujumbe unasema, nimejipatia mfalme mwingine. Acha kulilia huyo, kuna mwingine. Usililie hilo, kuna mwanzo mwingine. Ndio ujumbe wangu. Mungu anao mwanzo mwingine. Mungu anao mbadala wa hilo. Mungu anayo njia tofauti na hiyo. Mungu analo jambo jema kuliko hilo. Mungu ana upaji mpya tofauti na huo unaulilia. Mungu ana mwanzo mwingine, ana kitu kipya. Nenda, weka imani yako, jaza pembe yako mafuta, chukua hatua, nenda kwenye hatima Mungu anayokuelekeza. Nenda kwenye hatima unayoongozwa na neno la Mungu kuifuata. Mungu ana mwanzo bora kuliko hicho kilichokuliza. Nami naomba katika jina la Yesu, Mungu akuthibitishe kwa maneno niliyosema asubuhi ya leo, na uone sababu ya kufuta machozi na kuona nuru tena bado iko mbele yako, na kwamba liko tumaini kwa nyakati zako zijazo, kama anavyosema mawazo anayokuwazia ni mema, kukupa tumaini katika siku za mwisho. Baba Mwenyezi, naomba nikushukuru kwa sababu ya ujumbe wa asubuhi ya leo ambao najua ni ujumbe unaoleta majibu kwa mioyo na nafsi nyingi ambazo mbele zishaanza kuona giza na kupoteza matumaini kabisa. Mungu, umeahidi kuwa na mwanzo bora kuliko tuliokuwa nao, na mimi ni imani yangu kwamba tunakwenda kustep tena katika mwanzo bora zaidi na ulio mwema. Jalie kila moja imani na kuliona hili kwa ajili ya heshima ya jina lako, katika jina la Yesu, amen.